Unaangalia Juu Media.
Sisi kama ZOP na of course na vile vile kama kitengo cha kwa kushirikiana na kitengo cha masikio cha Mnazi Mmoja Hospital tumeandaa utaratibu ambao utakuwa umeanzia nafikiri almost third day now, na kilele chake kitakuwa ni tarehe 3 Machi, sawa, ambayo itakuwa ni kilele cha kuadhimisha hiyo siku ya usikivu duniani. Nafikiri mmeona katika media mbalimbali na kusudia hizi za ZOP kwa sasa ambazo zinaonyesha activity ambazo tumekuwa tukizifanya, kutembelea maskuli, kutoa baadhi ya education au elimu inayohusiana na usikivu na pia kufanya upimaji kwa watoto wetu ambao wapo katika. Kwa hiyo zoezi hili litaendelea na nafikiri kilele chake insha Allah kitakuwa tarehe 3 Machi ambapo tutakuwa Jamhuri Garden. Jamhuri Garden pale tutakuwa na watoto wetu wa skuli ya ZOP Academy pamoja na screening mbalimbali zitafanyika pale. Kwa hiyo tunapendelea kwamba watu wengi wapate hizi taarifa na waje pale ili tuweze kuadhimisha hili jambo adhimu. Kuna shida yoyote ya sikio inayohusiana na sikio, muone daktari. Sawa, kama ni maumivu, muone daktari. Kama unahisi linawasha, muone daktari, kwa sababu yeye kachukua muda almost pengine miaka 3 anasomea hilo sikio, tuna mengineyo yanahusiana na hayo. Kwa hiyo lolote lile ambalo linahusiana na sikio, sawa, muone daktari. Usichukue tu maamuzi ya kusema mimi nachukua kuhusiana na event. Jamani, event yani nimesema kwamba hizi events zipo tangu wiki moja iliyopita, lakini target yetu ni tarehe 3 Machi. Tarehe 3 Machi tutakuwepo Jamhuri Garden. Sawa, lengo letu ni kufanya screening ya sikio na kutoa elimu kuhusiana na sikio. Of course tutakuwa na watoto wetu wa ZOP Academy watakuwa watafanya baadhi ya events kwa sababu wao ni walengwa hasa ambao kwenye hizi activities zetu. Kwa hiyo kuanzia saa 2 asubuhi, sawa, mpaka saa 6 mchana tutakuwa tumemaliza. Tarehe 3 kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6 mchana tutakuwa tumemaliza. Jamhuri.
My name is Noura. I am an intern from Germany. I've been at ZOP for 4 weeks now, and my main project was to plan the Hearing Awareness Week with the World Hearing Day, together with the ZOP team. And our main goal was to change mindsets by educating students, especially students and the teachers, on hearing loss and hearing care. By spreading information such as not using cotton buds and the risks of cotton buds. So the week we've been having education at different schools with our ZOP doctors. And this Sunday we will have an event for the World Hearing Day at Jamhuri Gardens, where we will be doing free screenings and education for kids and their parents. And then we'll have, of course, games for the kids.
Kwa jina naitwa Dr. Rashid Abdalla Said kutoka kitengo cha koo na masikio Mnazi Mmoja, na pia nipo katika jumuiya ya ZOP. Wakati tupo katika skuli ya Azania tumepata mashirikiano mazuri na tumeweza kufanya kazi kwa kadiri ambavyo mazingira yameturuhusu, na tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa katika kuona wagonjwa wengi. Katika watoto tumeona wana shida ya kuwa na wingi wa nta katika masikio yao, ambao changamoto kubwa inayopelekea hali kama ile ni kutokana na ile tabia ya wao kuwa wanafanya mara nyingi kitendo cha kujisafisha, kitu ambacho kinasababisha zile nta za sikio kujaa kwa sababu ya kuweza kuziingiza ndani zaidi kuliko kutoa kwake nje wakati wanafanya kitendo hiko, ambao ni miongoni mwa madhara ya usafishaji wa pamba, usafishaji kutumia pamba stick. Lakini pia katika yale tuliyoyaona, tumekuta baadhi ya watoto ambao wameweza kutia vidude katika masikio na tukafanikiwa kuvitoa. Na wapo baadhi ambao walikuwa na shida ya uchafu na tumeweza, yaani kutoka uchafu masikioni, tumewaandikia dawa na tunatarajia Tutakuwa na matokeo mazuri baada ya kutoa elimu na kuwapa matibabu tuliowapa. Sisi tunapenda kuwashauri wazazi kufuata mwongozo ambao wanaelezwa na madaktari, lakini pia ile elimu ambayo wanapewa na watoto wao ambao tumewafundisha waweze kuipokea na kuweza kuifuatilia zaidi, kuifanyia kazi.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.